Ofisi ya Takwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar imesema kuwa idadi za ajali za barabarani zimeongezeka kwa asilimia 7.1 kutoka ajali 14 kwa mwezi Julai hadi kufikia ajali 15 kwa mwezi Agosti. Akitoa takwimu za ajali na makosa ya barabarani, mtakwimu kutoka kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali, Asha Musa Mahfuzi, amesema katika ajali hizo wilaya ya Magharibi B inaongoza kwa kuwa na ajali 5 ikifuatiwa na wilaya ya Magharibi A, huku akisema kuwa katika ajali hizo jumla ya watu 48 wameathirika kutokana na ajali hizo. Amesema vifo vitokanavyo na ajali vimepungua kutoka vifo 14 vya mwezi Julai 2022 hadi vifo 10 kwa mwezi Agosti 2022, huku akibainisha kuwa sababu kubwa za kutokea kwa ajali hizo ni kuendesha vyombo kwa mwendo kasi.
Jumla ya ajali 15 zimeripotiwa mwezi wa Agosti 2022, ambapo wilaya Kaskazini B imeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambao kulikuwa kuna ajali 5, ikifuatiwa wilaya ya Magharibi A kulikuwa kuna ajali 3. Mlinganisho wa idadi za ajali barabarani kwa mwezi uliopita imeongezeka kwa asilimia 7.1 kutoka ajali 14 kwa mwezi wa Julai hadi ajali 15 mwezi wa Agosti 2022. Mlinganisho wa ajali zilizoripotiwa mwezi wa Agosti 2022, ajali zilikuwa ni sawa sawa na Agosti 2021 ambapo kulikuwa na ajali 15. Jumla ya waathirika 48 wameripotiwa mwezi wa Agosti 2022, ambapo waathirika 31 walikuwa ni wanaume na waathirika 17 walikuwa wanawake. Wilaya ya Kaskazini B imeripotiwa kuwa na waathirika wengi ambao walikuwa ni waathirika 27 sawa na asilimia 56.3, ikifuatiwa na wilaya ya Wete kulikuwa na waathirika 11 sawa na asilimia 22.9. Mlinganisho wa waathirika kwa waliofariki kwa mwezi wa Agosti 2022 imepungua kwa asilimia 16.7 kutoka watu 12 mwezi wa Julai hadi watu 10 kwa mwezi wa Agosti 2022. Mlinganisho wa waathirika kwa upande wa waliojeruhiwa kwa mwezi wa Agosti 2022 imeongezeka zaidi ya asilimia 100 kutoka waathirika watatu kwa mwezi wa Julai na mwezi wa Agosti waathirika walikuwa ni 38. Waathirika wengi zaidi ilionekana ni abiria kwa mwezi wa Agosti 2022. Miongoni mwa waathirika hao za ajali barabarani waliojeruhiwa na waliofariki. Abiria walikuwa ni 26, waendao kwa miguu walikuwa 11, wapanda baskeli na pikipiki walikuwa 10 na dereva alikuwa ni mmoja tu. Kwa mwezi wa Agosti 2022, ajali zaidi zilitokea muda wa saa 12 dakika 1 mpaka saa 3 usiku. Kulikuwa kuna ajali 6 zilizoripotiwa kwa mwezi wa Agosti 2022. Jumla za ajali 15 zilizoripotiwa mwezi wa Agosti 2022, ajali zote hizi zilisababishwa na kuendesha gari kwa mwendo kasi. Tunaingia kwenye kipengele cha makosa barabarani. Jumla ya makosa 1996 yameripotiwa mwezi wa Agosti 2022, ambapo makosa 1995 makosa haya yamefanywa na wanaume na kosa moja limefanywa na wanawake. Wilaya Magharibi B ina idadi kubwa ya makosa barabarani yaliyoripotiwa mwezi huo ni yalikuwa makosa 418 sawa na asilimia 20.9 kati ya makosa yote yaliyoripotiwa. Wakati wilaya Micheweni ilikuwa na idadi ndogo ya makosa barabarani yaliyoripotiwa ambayo kulikuwa kuna makosa 38 sawa na asilimia 1.9. Wilaya za mkoa wa Mjini Magharibi zimechangia asilimia 51.3 ya makosa yote yaliyoripotiwa, hivyo mkoa huo unaongoza kwa makosa barabarani.
Kosa kuu lililoripotiwa kwa mwezi wa Agosti 2022 ni kuendesha chombo cha moto, gari, Vespa, pikipiki pamoja na 50 bila leseni, bima na leseni ya njia. Kulikuwa kuna makosa 636, yakafuatiwa na kosa la kuzidisha idadi ya abiria na mizigo, kulikuwa kuna makosa 418, na kutofuata miongozo na kanuni za usalama barabarani kumejitokeza makosa 342. Orodha ya makosa hayo matatu ya barabarani kati ya yote 10 yaliyoripotiwa yamechangia asilimia 69.9. Mlinganisho wa idadi ya makosa ya barabarani kwa mwezi wa Agosti 2022 imeongezeka asilimia 38.4 kutoka makosa 1442 mwezi wa Julai hadi makosa 1996 mwezi wa Agosti 2022. Makosa mara hii yameongezeka kwa asilimia 38.4. Mlinganisho wa idadi ya makosa kwa mwezi wa Agosti 2022 imepungua kwa asilimia 1.3 kutoka makosa 2022 kwa mwezi wa Agosti 2021 hadi makosa 1996 mwezi wa Agosti 2022. Hapa tumelinganisha mwaka 2021 na mwaka 2022, tumeona makosa yamepungua kwa asilimia 1.3. Hizi ni tozo zilizolipwa mahakamani kwa kila wilaya kwa mwezi wa Agosti 2022.
Kwa upande wake, msaidizi Inspekta Saidi kutoka makao makuu ya Jeshi la Polisi Zanzibar kitengo cha takwimu ameiasa jamii juu ya matumizi sahihi ya barabara ili kujiepusha na ajali za barabarani.
Lengo letu kuu ni kuweza kuwaelewesha jamii na kufahamu makosa ambayo yalitokezea kwa mwezi wa Agosti na nini tufanye ili kuweza kupunguza au kuondosha makosa ya barabarani yasitokezee. Kama tunavyojua, barabara tunatumia sisi wananchi, na makosa hayo tunayafanya sisi wananchi. Sasa kuna viashiria vingi tu ambavyo vinasababisha kutokea haya makosa. Sasa pindipo tukiwa makini jinsi ya utumiaji barabara zetu na kuwajali wengine wanatumia barabara, basi itasaidia makosa haya kutokutokezea. Jambo la kwanza ni lazima kwanza uwe makini wakati wote ambao unatumia barabara. Ujue kwamba barabara huko peke yako, kuna watumiaji wengine nao wanatumia hizo barabara. Sasa ni jukumu lako kama una gari, una Vespa au hata kama una baskeli, ni kujua jinsi gani ya chombo chako unachokitumia. Kwanza kuepuka kutumia hichi chombo kwa mwendo wa haraka au kwenda kwa mwendo kasi, kwa sababu hakuna ulazima wa kuendesha chombo chako kwa mwendo kasi. Kwa sababu ukiendesha chombo chako kwa mwendo kasi, kwanza hutokuwa makini na utumiaji wa hiyo barabara na kutomjali mwingine wanatumia hiyo barabara. Sasa ni lazima tuendeshe kwa mwendo wa kiasi ambao uliopangwa. Cha pili, unapotumia hicho chombo lazima uwe na ujuzi wa hicho chombo unachokitumia. Kama gari, uwe na leseni ya kutumia hiyo gari. Kama una Vespa, uwe na leseni ambayo inakuruhusu kutumia hiyo Vespa. Na vile vile uhakikishe chombo chako, je, kina bima? Kwa sababu kama tulivyoona hapa, makosa mingi ya mwezi huu wa 8 yalitokezea ni makosa tunayoona hapa kwamba watu makosa wamefanya kutokuwa na leseni ya njia, kutokuwa na bima. Sasa inaonyesha wazi kwamba huyu mtu anaendesha hichi chombo hana leseni na bima, kwa hiyo chochote anaweza akakifanya. Inawezekana pengine kwanza hichi chombo si chake, ameazima tu, au hata kama ni chake chombo, pindipo anasimamishwa na askari, ye hatojali asimame, atakwenda mbio tu, Atakwenda mbio tu, na hii kwenda mbio ndio itamsababishia mtu mwingine kupata ajali.
Aidha, kwa upande wake mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Ali Abdallah Juma amesema ajali nyingi zinazotokea zinatokana na madereva kushindwa kufuata sheria za usalama barabarani.
Kwanza kama wanalifahamu. Ilishawahi kufanya mazoezi kama haya kukamata abiria kama miaka miwili iliyopita nyuma, ikazusha zogo kubwa sana. Tukaona elimu hapa kwa hawa wanaopakiwa haijafika. Lakini tulishafanya zoezi jingine la kukamata, tupeleka mahakamani abiria. Nafikiri kama mwezi mmoja tu katika kituo cha Kwerekwe. Tulipeleka abiria mahakamani. Na kwa mujibu wa sheria inatakiwa upelekwe mahakamani wewe uliyezidi. Sasa gari limeshajaa, alafu wewe unazidi, haki yako unaijua? Yaani wewe una ile thamani yako. Maana muda mwingine kuna mambo yanafanyika kwenye gari, unaambiwa pengine Sergeant Ali yuko mbele, nyinyi mliosimama mnaambiwa kaeni. Sasa mkikaa ikionekana bado kama Sergeant Ali anaweza kaona, mwisho mnaambiwa sasa chuchumaeni zaidi. Yaani baada ya kuwa mmekaa mnazika kabisa na vichwa. Lakini nauli utatoa. Sasa ile haki yako sidhani kama watu wote wanafahamu kama wana haki ya kukaa ndani ya gari ya abiria katika eneo salama, wafikishwe pale wanapokwenda, na kama dereva hakufika hiyo safari, manake ana jukumu la kuishtaki hiyo gari. Ndio changamoto iliyokuwepo. Kwa hiyo yule aliyezidi anatakiwa ashushwe, lakini si kushushwa tu na kuwekwa chini, kushushwa halafu kuhifadhiwa eneo salama kusudi asubuhi yake apatikane apelekwe mahakamani. Hasa changamoto nitukuta, unanikuta mimi niko barabarani lakini pengine sina gari ya kuweza kumdhibiti yule ambaye amezidi, na pengine wako watano sita. Hasa hii handling hii ndio inakuwa inashindikana. Lakini kama kutakuwa tuna mudu au tuna vifaa vya kufanya hivyo, maanake ukimshusha ndani ya gari A unamwambia ingia ndani ya gari B bila kupoteza muda. Akiingia kunako gari B unampeleka kituoni, kama muda mahakamani umefika unamwandalia hata mashtaka unampeleka, lakini kama muda umemaliza, manake unamhifadhi huyu kituoni kwa usalama wake ili asubuhi yake umpate kwa urahisi na bila mgogoro. Maanake ukimwachia atakwambia sijui leo naenda mazikoni, sasa inakuwa kuna kuchelewesha chelewesha hapa. Lakini ukimhifadhi asubuhi manake unamkaa naye vizuri. Lakini wananchi wetu hawana hiyo taaluma, na ndio maana ule muda wa kushirikiana kutenda makosa wanashirikiana wananchi na madereva. Kaa kwenye dumu na kaa kwenye dumu, inama kidogo unainama, sijui hapa sasa hivi ingia hivyo hivyo utakwenda kukaa mbele una. Kwa hiyo kwanza tupeane taaluma la kwanza, lakini utaratibu aliyezidi ndani ya gari si kushushwa chini, ahifadhiwe kituo cha polisi, apelekwe mahakamani. Kwa hiyo kama muda mahakamani umemaliza, kama siku ya Ijumaa jioni, tutamhifadhi Ijumaa, Jumamosi, Jumapili asubuhi, Jumatatu mapema, tunamkaa naye tunampeleka mahakamani. Vinginevyo achukuliwe dhamana, kwa sababu ni kosa ambalo linachukulika dhamana. Akichukuliwa dhamana maana yake atakuwa huru, asubuhi atakuja. Kwa hiyo kwanza tuweke elimu, lakini kwa swala lako kuwa aliyezidi na Kajole alikuwa anafanya vizuri na alikuwa yuko sahihi, lakini uzuri zaidi manake ilikuwa na hawa awadhibiti, awafikishe kituoni, apeleke mahakamani.
Zulkada Hamisi, Pena TV Online.